Mipango yote wanaokupangia, kataa, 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 kataa. Aibu yote wanaokupangia, kataa, kataa. Magonjwa yote wanaokupangia, kataa, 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 kataa. Machungu yote wanaokupangia, kataa, kataa. Vita vyote wanaokupangia, kataa, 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 kataa. Majina yote wanaokupangia, kataa, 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 kataa. Hiyo majina kataa, hiyo magonjwa kataa, hiyo aibu kataa, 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 kwa jina la Yesu. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, mipango yote wanaonipangia, aibu yote wanaonipangia, magonjwa yote wanaonipangia, leo ninakataa, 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 kataa, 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 kwa jina la Yesu, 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 kataa, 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 kwa jina la Yesu. Sema leo, sema leo kwa jina la Yesu, malango yote yaliyofunguliwa, malango yote yaliyofunguliwa ya laana, ya madhabahu, ya mahangaiko, ya kukataliwa, leo ninaifunga kwa jina la Yesu. Hayo malango ninayafunga, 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 ninayafunga malango yote ya kizazi changu, mazango yote ya kizazi changu ninayafunga, ninayafunga. Funga sasa, funga sasa, funga sasa, malango yote, malango yote, malango yote, funga, funga, ya uganga, ya uchawi, funga, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Rikatoshakaya babos. Rikayakatazia. Shababasokotorikaya. Ribo shakatosokoria. Rakakakakakakaka. Shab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 a. Rapo shakakaposokoto. Rikayakapakatosakaya. Shakayakakaposokotoria. Rekekebosikayakataza. Riabobosikayakaza. Rikatosakaponariaboka. Shakayakatosa. Rikayakaposakata. Ria, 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 ria. Sebere, bere, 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 bere. Sebere, bere, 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 bere. Sebere, bere, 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 bere. Shikayakakata. Shikayabobosaka. Rakayakapakatosa. Rikayabababazia. Shaka, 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 shaka. Rika, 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 rika. Kama kuna maumivu yoyote, mtu anaosikia maumivu, shika mahali pana maumivu yako. Injapo ni machungu, injapo ni aibu, injapo ni maswali, uweke tu kwa kifua chako.
Weke tu kwa kifua chako. Lakini yoyote anokuwa na maumivu mahali popote ambapo umeona kwamba mambo haiende sawa kwa mwili wako, injapo ni mawazo, injapo ni maswali, weke kwa moyo wako. Mungu anakupa jibu usiku wa leo. Injapo ni maumivu yanakuachilia kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, usiku wa leo uniguse, uniguse, uniguse. Maumivu yote kwa mwili wangu ninakataa, ninakataa, ninakataa. Wewe maumivu uniache, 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 uniache. Ninakukataa, ninakukataa. Niachilie, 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 niachilie. Out, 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 out. Kwa jina la Yesu. Asante Jehova kwa uwezo na mamlaka umenipa. Yoyote anokuwa na maumivu, ninaachilia mkono wako waguse sasa. Ninaachilia nguvu zako ziwashukia sasa. Wewe maumivu, wewe maumivu, maumivu ya moyo out, maumivu ya mwili out. Nimekupata, achilie maisha, achilie maisha, achilie maisha by fire, out, by fire, out, by fire, out. Unisikie sasa, out, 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 kwa jina la Yesu. Asante Mungu mkuu, wewe ni mwema, wewe unatosha, wewe unajibu, yote ni yako, ufalme ni wako, kazi ni yako. Yale umetenda leo ni kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo, amen, amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Wakati waimbaji wanapata nafasi yao, mwikapo tu ni waone vizuri. Mwikapo tu, mwikapo vila wamekaa. Ya, ninataka tu msogee kabisa. Ya, jina la Bwana lipewe sifa. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Amini tu vile tumeomba na Mungu ametenda. Amen. Ya, ujua kwamba huku kwetu mvua ikinyesha watu wengi huwa wanaogopa kuja kwa sababu ya baridi, lakini wewe uliokubali kuja tu au kuja kutafuta mtu, umekuja kumtafuta Mungu. Huyu Mungu umekuja kutafuta anakujibu. Ambia jirani wako, wangu ananijibu. Mwambie tena na ujasiri, usiku huu ananijibu. Ninataka msomi atusomee kitabu ya Yeremia 29. Yeremia 29 kuanzia 11 hadi 12.
Kitabu cha Yeremia 29 kuanzia 11 inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi.
Yes. Msimama kwanza kwa miguu, usituheshimu hiyo neno. Msimame tu kwa miguu, msimame kwa miguu. Msimame kwa miguu. Yes, tuheshimu neno la Mungu. Kama tunakuja kanisa, usikuje na mzito, usikuje na stress, usikuwe na maumivu kwa sababu umekuja kanisa. Movement yote unaofanya, unafanya kazi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ukionyesha uchovu, hata neno la Mungu hautaisikia vizuri, kwa sababu umechoka. Vile umechoka na akili imechoka.
Amen.
Ikuwa tu na nguvu, hata uchakula, hata jipe moyo. Amen.
Amen.
Miandiko inasema kwamba maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, mawazo Mungu anaowazia, asema Bwana, ni mawazo Jambo la kwanza anasema ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Kwa hesabu ya Mungu, kwa walio wake anawazia mema, anawazia amani, anawazia furaha, anawazia baraka, mafanikio, afya nzuri, maendeleo, uhusiano mzuri, mijengo.
Amen. Amen.
Mungu anatuwazia sisi kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Ni kumaanisha unaweza kuikaa ya kwamba anatupa kitumaini sisi kwetu ya kwamba siku zetu za mwisho sisi tutainuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kabisa unaamini ya kwamba safari yangu duniani hapa, hata nikiendaje nitakubalika mbinguni. Mwisho yangu itakuwa na sifa, sitakuwa vibaya. Siwezi kuanza na utukufu na nimalize na aibu. Heri nianze na aibu na nimalize na utukufu, kwa sababu Mungu ndiye anakuwazia. Sikiliza sasa 12. 12 inasema muta 12. Wana wa Mungu wanaomtegemea, Mungu hatupangie mabaya, anatuwazia mazuri, anatupangia mazuri, kwa sababu sisi ni watoto wake. Kama vile alivyomuumba mtu kwa mfano, alimuumbia mambo mazuri, alimpangia mazuri. Na mtu alipokuja akampa msaidizi, kwa sababu kitu ya maana sana ni ndoa kabisa, ili ufike viwango vya kutimiliza baraka za Mungu ambayo anotabiri wana wa Israeli anapomwambia Musa ya kwamba mkisikia hiyo neno kwa bidii, mkiitumikia hiyo neno mtabarikiwa. Kwa hiyo msipotumia neno hamtabarikiwa. Hapo ndipo pana shida. Kwa hiyo Mungu ana mipango kwetu, na mipango ya Mungu yote kwetu inatakiwa walio wake awawekee sharti. Sharti anayotuwekea ni tofauti na waganga. Sharti yake anayotuwekea kwa kusikia neno na kutii neno na kuweka bidii kwa neno. Kwa sababu gani? Tukiache kusikia neno, tukiache kutumia neno, tukiache kuweka bidii, tunamwachia adui ambayo anaokuwa na mipango ya mabaya yatupate, kwa sababu kuna mazuri mpando wa Mungu na kuna mabaya mpando wa shetani. Kwa hiyo anapokupata unalenga kidogo, anaingia kwa ajili ya kupanda mabaya. Ndio kwa maana akamfanya mtu, na mtu akamtoa kwa lubavu, akatoa mwanamke. Na mtu alipoona mwanamke alimwambia nini? Huyu ni nyama wa nyama yangu, si ndivyo? Mfupa wa mfupa wangu. Kunaisha. Hakuna kitu kingine aliongea. Hakuna kitu kingine aliongea. Aliongelea kuhusu nyama na mfupa. Ni kumaanisha kwamba mwanamke na mwanaume ni maisha ya dunia. Nipeme. Kwa hiyo ndani ya mwanamke muna damu, ndani ya mwanaume muna damu, muna maji. Ndani ya mwanamke muna damu, muna maji. Lakini wao ni nyama, wao ni mfupa, si damu moja, si maji moja.
Lakini tukifika wakati ya Yesu Kristo, ili kanisa ikue, walipodunga mkuki katika lubavu ambako kulitoka mwanamke aliyokuwa mwili, aliyokuwa mfupa, lakini kwa Yesu kukatoka damu na maji. Kwa hiyo sisi wa Kristo kupitia damu ya Yesu Kristo tumekuja kimoja. Lakini kwa mwanamke tumekuwa mwili mmoja, kwa mwili na damu, kwa mwili na nyama, si kwa mwili na mafupa, si kwa damu na maji. Ninataka nikuoneshe nini? Ni kumaanisha kwamba anokuwa na mipango mizuri ni yule anokuwa damu yako, kwa sababu yeye anakupa amani. Nina hakika kwamba kuna watu katika ndoa wamekosa amani. Nina uhakika kwa business umekosa amani. Nina uhakika kwa familia hakuna amani. Anopeana amani ni damu. Mnaweza kuzaliwa wote tumbo moja, lakini hamuna damu moja. Kuwa damu moja ni kuwa maono moja, kuwa na upendo moja, kuwa na mipango moja, kuwa na maelewano. Amen. Pigia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi mazuri. Ambia jirani wako, Mungu ana mipango mizuri kwa maisha yangu. Kwa hiyo Mungu anapokuwa na mipango mizuri ni kupitia damu ya mwanakondoo ambayo iliyomwagika msalabani kwa ajili ya kutuokoa katika dhambi ambayo tuliyofanya kupitia mwili. Wakati watesi wetu wanapoingia katika maisha yetu ili kufungua malango ya mateso na mahangaiko, ni kupitia mwili. Tamaa ya mwili, tamaa ya macho, tamaa ya vitu, mwisho wako. Lakini Mungu alivyokuwa na mipango mizuri akasema, hapana, siwezi, siwezi, siwezi. Injapo Adamu wa kwanza alifanya hivyo, lakini mimi ninatoa Adamu wa mwisho, si wa pili, wa mwisho, kwa ajili ya kumaliza. Kwa huyo Adamu wa mwisho inatakiwa ushike neno. Kumbukumbu la Torati 28 1 2 3. Kumbukumbu la Torati 28 1 2 3 inasema nini? Kumbukumbu la Torati 28 1 2 3 inasema,
Inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana.
utakaposikia sauti, ni yule ambaye anokuwa kwa damu, si kwa mwili. Kwa sababu kuna utofauti ya mwili na mafupa, kuna utofauti ya damu na maji. Maji ni sacrifice na damu ni sacrifice, lakini mwili ni sia, ni sia. Tamani ushika ule ambaye mtaenda naye hadi mwisho. Amen. Tamaa ya mwili, tamaa ya vitu itasababisha mabaya ya kupata, lakini ukijiunganisha na damu ya Yesu, ukitambua gharama aliyotoa msalabani ili wewe ukombolewe, usamehewe, shika wokovu yako, shika neno la Mungu, tii neno la Mungu, weka bidii kwa neno la Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo hautalia, ana mipango mizuri. We utaitwa mbarikiwa. Ambia jirani wako, mimi ni mbarikiwa.
Mimi ni mbarikiwa.
Ambia anao karibu na wewe, mimi ni mbarikiwa.
Mimi ni mbarikiwa.
Itakuwa atakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Neno la Mungu hatuisikie kwa nusu. Kuna watu wanakuja hapa tunawaombea, kunaisha anaona mkono wa Mungu, anaenda tu, anapuuza, anaikaa. Kuomba ombi, kufunga ufungi, kusikia neno la Mungu hausikii. Umeingia kwa mambo ya dunia kwa sababu umepona, na shetani ana mipango yake juu ya maisha yako.
Hiyo maisha unaopitia si mipango ya Mungu, si kusudi la Mungu, lakini adui anapoona ya kwamba hapana, huyo haiko lazima na kushika neno na kuweka bidii kwa neno, kuna mlango unacho open, na ataingia kwa ajili ya kuweka mabaya, ataingia kwa ajili ya kuweka machungu, ataingia kwa ajili ya kuweka magonjwa, ataingia kwa ajili ya kuweka aibu, ataingia kwa ajili ya kufunga malango.
Amen. Amen. Amen.
Lakini ukishika neno, ukiweka bidii, hatakupata, kwa sababu neno unajua ni nani? Ni Yesu. Unatembea na Yesu. Kabla we kukanyaga, Yesu anakutangulia. Amen.
Amen.
Baada ya kuweka bidii, inatakiwa kutunza kile umepokea. Unajua tunapopokea neno la Mungu, inatakiwa ukuwe na wivu na kile umeshika. Usipoweka wivu, ninaweka wivu kwa wokovu yangu. Amen. Nibaki maskini, nibaki sina chochote, lakini ninashika wokovu yangu. Ninashika wokovu yangu kwa sababu ya mwisho kuna kitu ambacho aweze kucheza naye, wokovu.
Amen.
Unaweza kujua kutunza mali, unaweza kujua kutunza ndoa, unaweza kujua kutunza mume, kutunza mke, lakini usipojua kutunza neno la Mungu, ninakuambia vitu vyote ni vanity, vitakuacha. Mwisho wako utakuwa aibu.
Amen.
Kutunza, kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Maagizo ya Mungu ni ya maana sana. Gisi Mungu alivyokuita, mali Mungu alipokupata, na mimi ni tofauti.
Amen.
Amen. Ya mwingine ulikuwa mchawi kabisa, ukaacha uchawi, leo unaitwa Mkristo. Mwingine ulikuwa mwizi, mwingine ulikuwa mganga, mwingine, kila mtu, mwingine msharati, mwingine mlevi. Tuko hapa, kila mtu kuna mahali Mungu amemwokota. Kuna mahali Mungu amemwokota. Na kuna watu ambaye hawajafanya hiyo maisha kwa muda, na kuna wale ambaye wameifanya kwa muda. Lakini kwa neema ya Mungu hakuna hukumu. Alipokuokota akakubadilisha, inatakiwa uyatunze yale ambaye anaokupa. Wakati Mungu alikuita, alikuambia nini? Ufanye nini? Uache nini? Ni nini ambacho uliacha ama hujaacha? Kama hujaacha, haujaitwa na Mungu, umejiita. Mwili na mafupa ndio inafanya kazi. Haujafika kwa damu, kwa sababu damu inapokuja inakusamehe na unazaliwa mtu mpya. Mtu mpya, kuna mipango ya Mungu inaonekana kwa maisha yako. Amen. Mawazo inabadilika, mipango yako mbaya inabadilika, ujanja unabadilika. Autumie nguvu tena, autumie mwanadamu, lakini unamwamini Mungu. Nikiomba Mungu nitapata jibu, nikiomba Mungu kutakuwa mabadiliko. Unaamini. Atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Kwa hiyo ukitunza hiyo neno ambayo Mungu anaokuamulia, siku mnafanya mapambano, Mungu atakuinua juu ya mataifa. Sikiliza, wakati Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake kabla hajakufa, hawajajua thamana ya damu, hawajajua kufa na kufufuka kwake. Yesu aliwawekea mipaka. Mnapoenda kuhubiri, mwende muhubiri, mtafute kondoo iliyopotea ya nyumba ya nani? Ya Yakobo. Mipaka ni kumaanisha ni Wayahudi, ni kumaanisha kwamba Waisraeli tu, msiende kwa mataifa. Lakini kwa mipango ya Mungu ametufanya sisi kutuinua juu ya mataifa. Kwa hiyo hakuna uchawi utaingia kwa maisha yako, hakuna mganga atashika maisha yako, hakuna mtu atakulani, hata wakiinuka hawatakupata.
Amen. Amen.
Kwa sababu umepewa authority.
Amen.
Baada ya Yesu Kristo kufa na kufufuka, damu ikashuka, akazaa mke ambaye ni kanisa. Siku ya Pentekote kanisa ikazaliwa ya damu na maji, mke akazaliwa.
Amen.
Ndipo sasa akatokeleza mitume akawaambia, sasa hivi endeni ulimwenguni, mwende sasa kwa mataifa. Kwa hiyo hawezi kufikia viwango vya kutawala mataifa ijapo hauna authority, ijapo hauna mamlaka, ijapo hauna authority.
Amen. Amen.
Vile anavyosema kwa kitabu ya Luka 9, nimewapa, haezi kuwatuma bure, haezi kuwatuma bila authority.
Amen. Amen.
Kama huko mtumishi ambayo Mungu alitenga, usipokuwa na mamlaka bado haujatambua damu na maji.
Amen.
Amen. Haujatambua damu na maji. Utoke mu viwango vya kawaida. Mimi nahubiriaka hivyo, mimi ni hivyo hivyo tu, mimi naombaka hivyo, mimi ni hivyo hivyo tu, mimi naimbaka hivyo hivyo, natowaka hivyo. Toka mwiyo viwango. Mungu akuconnect kwa neema, utambue sacrifice ya damu ya Yesu, utambue damu iliyomwagika msalabani ni kwa ajili ya kukusamehe madhambi, ili kukufanya kuwe chombo ambacho atatawala dunia yote.
Amen. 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 Amen.
Tunapozungumzia kuhusu dunia, tunaona utawala,
Amen.
kwa sababu alimtupa hapa duniani. Nani? Adui. Amekuja kufanya nini? Kutawala, kuvuta watu wengi, kupoteza watu wengi. Ndiyo kazi yake adui. Akiingia kanisa atavuta watu wengi, ataharibu watu wengi, atapoteza watu wengi. Lakini Mungu ana mipango mizuri kwa maisha yako.
Amen.
Mungu ana mipango mizuri kwa maisha yako.
Amen.
Mungu ana mipango mizuri kwa maisha yako.
Amen.
Ambia jirani wako, Mungu ana mipango mizuri kwa maisha yangu, kwa sababu ya damu ya mwana kondoo iliyomwagika msalabani.
Mungu ana mipango mizuri kwa maisha yangu, kwa sababu ya damu ya mwana kondoo iliyomwagika msalabani.
Mungu ana mipango mizuri kwa maisha yangu.
Mungu ana mipango mizuri kwa maisha yangu.
Hakuna hukumu tena kwa wale wako ndani ya Yesu. Niko ndani ya Yesu, ninasikia neno, ninaweka bidii, ninashika neno, ninaweka bidii, niko ndani ya Yesu.
Amen. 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 Amen.
Hakuna hukumu tena.
Amen.
Kwa hiyo usijukumu tena. Amen.
Amen.
Usijukumu tena. Wakolosai 3, Kolosai 3:7 inasemaje? Wakolosai 3:7.
Inasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu
Mambo yale yaliyokuwa faida kwao.
naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Amen.
Amen.
Yale yaliyokuwa safi. Unaona we mjanja, uongo, mwizi, usharati, ugomvi, matusi, madharau, uchawi, uganga. Uliona kwamba mnapokutana na wachawi wenzako mnakula watu, mnasikia vizuri, mnaroga watu, mnafunga maisha ya watu, unasikia vizuri. Lakini ulipokutana na huyu Yesu, alipokuambia mjumbe, alipobadilisha akakupa uwezo na mamlaka, jinsi gani unavyoona tabia ya jana, ijapo haujachukia maisha yako ya jana, bado damu na maji haujajua mipango yake. Bado wewe ni wa mwili na mafupa. Mwili na mafupa ni vya dunia hii.
Amen.
Ambia jirani wako, Mungu ana mipango mizuri kwa maisha yao.
Mungu ana mipango mizuri kwa maisha yangu.
Endelea.
Naam, zaidi ya hayo, nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa kumjua Yesu hakuna hasara. Kuja kuomba kuna hasara. Tunaweka bidii.
Kuingia mafungo hakuna hasara, kumtolea Bwana hakuna hasara, kukesha hakuna hasara, kupanda milima hakuna hasara, kusimama kumadhabahu hakuna hasara, kujitolea kwa kazi ya Mungu hakuna hasara, kuzagauliwa kwa kazi ya Mungu hakuna hasara, watu wakikukataa kwa kazi ya Mungu hakuna hasara. Ufukuzwe kazi kwa ajili ya kazi ya Mungu hakuna hasara. Wewe unaenda kazi, unaenda maombi, hiyo maombi yaje kuanzia Monday to Monday. Hiyo ni maombi kali. Hakuna hasara, ninaweka bidii kwa sababu huyu Mungu ana mipango mizuri kwa maisha yangu. Kwa ajili ya kubarikiwa mjini na shambani ni wakati tunaweka bidii.
Amen.
Kwa ajili ya kubarikiwa kwa tumbo, kwa uzao wetu ni wakati tunaweka bidii. Kwa nini tunaweka bidii? Ili chochote tunachofanya adui asipate nafasi kuingia, hata uzao wa tumbo letu asipate nafasi ingie. Kwa sababu kuingia kwake hawezi kuingia na mwili, anaingia kiroho. Wakati anapokuja kwako, anakuja kama rafiki, anakuja kama mtoto, anakuja kama mama, anakuja kama mume, anakuja kama mke, anakuja, lakini ni roho kwa ajili ya kuharibu. Waefeso 6:12. Kwa ajili ya kuharibu. Lakini kama ukikuwa na Kristo, ya kale yote uliacha, damu ya Yesu ikikuosha, usirudi tena. Amen.
Amen.
Damu inafanya kazi. Damu inakufanya kazi. Kwa hiyo wewe umekuwa tofauti. Umekuwa na mwili, mafupa, damu na maji. Lakini Adamu wa kwanza alianguka kujaribu ya shetani kwa sababu alikuwa mwili. Mungu wangu akufanye utoke viwango vya kubaki viwango vya mwili, lakini damu na maji ifanya kazi.
Amen. Amen.
Kwa sababu Adamu wa kwanza hakukuwa na damu na maji kama alimsema kwamba ni nyama na mafupa, ikaisha. Lakini Yesu Kristo msalabani alipolala, damu na maji ikatoka. Ndio kwa maana kanisa iko. Maana ya damu na maji ni utakatifu.
Amen.
Anatuosha, anatusamehe.
Amen. Amen. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu,
Sisi hatuko kwa ajili ya kushindana kimwili.
si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio kwa maana alisema kwamba sisi tutawale ulimwengu. Kwa ajili gani? Kwa sababu kuna utawala na mamlaka ya wale wakuu. Akishaingia kwa maisha yako, jambo la kwanza akucontrol, ya pili akumanipulate, ya tatu akudominate.
Juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho.
Fanya ni mwili. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Chochote unachofanya ni mwili. Chochote unachofanya ni mwili. Haujui kulipa gharama. Haujui kulipa gharama ili kujiconnect, kwa sababu maombi ni sacrifice. Vile nilivyowaambia kwamba kama uko mwombezi ambaye usiku unachukua hata 30 minutes, mchawi hawezi kupata maisha yako.
Amen.
Kwa sababu ni sacrifice. Ni sacrifice. Hauko kama watu
Amen.
Unapotoka kwa madhabahu haya siku ya leo, Mungu akujaze na nguvu na mamlaka.
Amen.
Unavinywa tu, unavinywa tu, niliongelesha hiyo kitu siku ile, niliwaambia kuhusu mambo ya choo. Mambo ya choo niliota mimi, Mungu amenionyesha. Ameniambia kabisa, choo ikikuwa na uchafu direct ni